Mbona unafanyia hivyo mtoto wenyewe lakini?
Daktari, sioni mimi, sioni, sioni, sioni. Daktari anifungue kwanza.
Unatoa title deed ama utoi?
Natoa, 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 nifungue macho saa hii nitoe, anifungue
Mwenyewe.
Ongea ukweli.
macho.
Wakili.
Anifungue macho nitoe saa hii, saa hii niko tayari kutoa.
Hiyo kiburi imeenda wapi tena? Umekuwa na kiburi,
Sina kiburi daktari, daktari.
Alikuwa mpaka alikuwa
Mimi
unajua mtu ya kupigana.
anataka kutandika daktari.
sio mimi nilikuwa naongea daktari.
Ulikuwa nani?
Macho inauma, macho inauma, macho inauma.
Ongea ukweli.
Ukweli ni kwamba hii familia ilikuja ikasema inanilipa pesa mzuri.
Hey.
Ni kama unijui wewe, ni kama unijui.
Achana na daktari, achana na daktari tafadhali.
Mzee.
Kuniambia kwamba ati oh, ni kama unijui wewe,
Achana na yeye. Achana na yeye.
We.
ni kama unijui.
Huyu hajui kwenye anajipeleka.
Ni kama unijui wewe. Wewe unijui wewe.
Ni vizuri, ni vizuri sababu watu kama
Ah, amekosa heshima
Wewe ni
wewe.
sana.
unijui wewe.
Mshughulikie tafadhali, hana heshima.
Ati unasema nilihusika. Ah, in which way?
Ningependa sababu nimejaribu kukupea nafasi, nimekusikiza kutoka mwanzo.
Anaongea nini akisema ya kwamba ni kiburi?
Achana na yeye. Kama uko na vitu achana na yeye, achana na yeye.
Kiburi ni nini kwako boss?
Wakili,
Daktari, kiburi ni nini wewe?
Achana na yeye.
tusifikie vita, tusifikie
Hapana, usimpige.
We kiburi ni nini wewe kwako wenye unasema?
Wakili Alan, Wakili Alan, wacha tulia, tulia.
Yes.
Tusifikie vita,
Tusifikie hapo.
Sawa sawa.
Huyu anaongea madharau.
Sawa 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 sawa.
Hii ni madharau.
I've been sending you money.
Relax baby.
Don't touch me. Don't touch me. I've been sending you money so that we can buy things, we can build a house.
Huh? Chanel ni nani ya?
And you're here playing to me with flowers.
Yes.
Who is Shani? No, who is Shani? No, who is Shani? Who is Shani?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumeambiwa tunaletewa lawyer na nadhani ndio huyo amefika. Tunataka tuongee na yeye kidogo tujue ni nini inaendelea, nini ili happen mpaka hii maneno ikafikia hapa. Uko aje?
Niko salama sana. Nashukuru kama mnavyojua kawaida ya kwamba kazi yangu ni ya muda na venye ya muda ni kazi ya ofisi. So mumeniita kwa nini na nini? Kwa nini mmeniita? Mmeniita kwa hii kikao? Si mueleze.
Pole pole kwanza. Tuko hapa na issue ambayo inatusumbua. Wewe kama lawyer, sijakujua jina, unaitwa nani?
Si rahisi, si lazima ujue jina. Mimi naitwa Alan, ni sawa, lakini unajua profession yangu as a lawyer. Na ni nini mmeniita kwa hii kikao ya hii familia? Na si tumeshaongea nao tukamalizana nao, shida ni nini?
Oh, mshaongea na wao?
Tumeongea na hao kwa agreement yenye tuliwekeana na hao. Sasa mimi sijui, sielewi ya kwamba, sinielewi ya kwamba mnanitia nini.
Unioni? Unioni? Unijui?
Unajua huyu?
Unitambui, si ndio?
Huyu mimi simfahamu visahi, kwa sababu familia yenye ilileta kwangu kesi si huyu. Huyu tulimalizana na yeye kitambo sana.
Tulimalizana wapi?
Ai, tulimalizana na wewe kitambo kitambo sana, kwa sababu simu zako hata nikikupigia ushiki, nasikia tu unafanya kazi.
Na si yeye anasema akikupigia hata wewe ushiki.
Ai, mimi hata tulimalizana na yeye, sina deni na yeye na sina chochote na yeye.
Kesho unampigia simu?
Nilipiga. Nilienda hadi hey.
Kesho nani nikuulize, umesema Alan, unaitwa Alan.
Yes.
Kesho amekuja juzi hapo kwa ofisi mkamkimbia, ni ukweli?
Tulimkimbia kwa sababu hatumfahamu na tuwezi kumjua kwa sababu mawasiliano yake na sisi tulimaliza na tayari. Hatuna biashara na yeye kabisa kabisa, hatuna biashara kulingana na constitution na laws zetu venye zinasema, hatuna.
Sasa Alan, wacha nikuelezee, hatujakuja hapa kugombana.
Alan, si muliniundia death certificate
Tulikuundia death certificate kwa makubaliano gani? Unajua kuunda death certificate ni one chapter.
na mkabadilisha mali zangu zikawekwa kwa jina ya Randi.
Sikiza, mali zako hakuna mahali penye tumebadilisha. Mali zako bado ziko na familia na familia ni yako, sio yetu. Na sisi wenye waliniambia wako na percentage mzuri, singekataa. Wewe unaweza kataa pesa? Kwa nini ulienda? Kwa nini ulienda US wewe?
Kama singeenda US hiyo pesa mngepata.
Si ulikuwa umeenda kutafuta pesa? Sasa kama ulienda kutafuta pesa, unataka expect ya kwamba nikipewa pesa hivi nikatae? Na percentage walikuwa wananipatia ni mzuri.
Sasa mkaamua kuniua nikiwa uhai.
So nani Alan, unajaribu kusema ulitengeneza death certificate kwa sababu ya pesa, si ndio?
Death certificate hiyo nayo sikatai, nilitengeneza. Na kwa sababu gani niseme nilitengeneza? Familia ilininsist ikasema hayuko, alikufa kitambo. Hadi nilitengeneza hizo nini death certificate.
Wewe uliamini kwamba alikufa na
Niliamini alikufa, hata saa hii naongea na ghost. Yes.
Alan, unaweza kubali kudhulumu mtoto wa mwenzio kwa sababu ya pesa?
Pesa hubadilisha watu.
Actually mimi maisha yangu yenye naishi saa hii ni kwa sababu ya pesa. Mimi hata ukiniambia saa hii nikufanye utembelee kichwa, miguu ikae juu na kuna makaratasi ya kusaini na utoe pesa, mimi sina shida. Any document ambazo unataka nibadilishe kwa ajili ya pesa, I'm ready, kwa sababu ni wewe ndio unataka, si ati wewe ni mimi.
Yaani, uko na watoto?
Niko na watoto. Yes.
Watapitia chenye nimepitia.
Watoto wanaingilia wapi hapa? Watoto wanaingilia kwani
Yaani uko na roho chafu. Umeona zile vitu zenye unafanyia watoto wa watu wengine, watoto wako watafanyiwa.
wewe huna watoto? Watoto wangu wako salama, wanasoma, wanakula, wanakunywa. Shida ni nini wewe?
Wewe mwanaume hapana.
Wewe wacha kutuletea US.
Wewe ni nyamazie, si ufunge mdomo mzee.
Wacha kutuletea US wewe.
Mzee, utafunga hiyo mdomo yako, okay?
Nakwambia
You will shut up your mouth.
Sasa nani Alan, mlikuwa mnafanya kazi na nani na Kish.
siwezi kushut up. I can't shut up now. Yes.
Mbona saa hizi unamgeuka mpaka unaongea?
Wakeshi namgeuka kwa sababu I tried to call her but she was not picking any call.
Oh.
For the past one year, mi nampigia simu, hataki kushika simu.
Ulikuwa unampigia kumwelezea nini?
Nilikuwa nampigia kumuuliza ya kwamba is she going to pay me as I continue to do work ama alichoka na mimi kunilipa. Na wakati ule nilikosa kuona response, mimi si kushughulika na yeye. Kazi yetu tunafanya tulipwe. Kama ulipwi, do you expect to follow?
Sasa yeye hakukulipa ndo kwa sababu ukaendea watu wanakulipa.
Yes, wanalipa tena vizuri. Vizuri, nilikula vizuri. Nyama iliingia kwa tumbo. Ah. I thank this family bana. Walinilisha vizuri.
Sasa Alan, hatujakuita hapa kwa ugomvi, tumekuita hapa kusaidiana tuone venye huyu msichana anapata haki yake.
Is a hypocrite. Sasa nitoke juu ananiudhi. Yeye ananiudhi.
Kwa sababu alisimamia vitu mingi na alifanya bidii pale US bro. Akijua anakuja akirudi Kenya ako na kitu yenye anakuja kupata kama kitu yake, lakini amekuja akapata vitu zake haziko hivyo, na tunasema wewe ndio ulihusika kubadilisha hizi vitu. Na ndio huyo hata venye unaongea wewe mwenyewe inakubalika kwamba wewe ndio nini.
Let me ask you. Listen to me, listen to me. Unamaanisha je ukisema anataka haki yake? What do you mean?
I want my properties back.
You want your property. Which kind of property?
Yes, everything.
Do you have any evidence about that properties?
Niko na death certificate. I'm still alive.
Death certificate.
I'm still alive.
Okay.
I'm still alive na mliniua and changed everything that was in my name to Randy's name.
So you mean
So you have killed me. That is number one evidence.
so you mean yes.
Uliunda death certificate, si ndio? You'll be in trouble for that.
Wewe ndio uliunda death certificate.
Death certificate, eh?
You'll be in trouble for that.
Mimi ni lawyer, yes.
Umetengeneza and I'm here. I'm alive.
I'm a lawyer.
I'm alive.
Listen, listen. I'm a lawyer. My profession is in lawyers.
Fraud.
You understand? So mambo ya certificate ikikuja ujue nimeenda mpaka beyond lawyer. Na kama death certificate ilikuja, ilikuja kwa sababu you are dead.
No. Kwanza hiyo death certificate ni fake.
Sasa wewe nani Alan, bado unasema Kisha alikufa.
It is a fake.
Okay, it happened in this way. It happened in this way. The family friend, the family members walikuja in my office. After kukuja in my office, waka explain, wakasema ya kwamba kwanza, in fact they were crying. The moment they came to my office, they were crying. Na wakati ule nilikuwa wanalia na wauliza, "Why are you crying, you guys?" Wakaniambia, the sister wetu ambaye ako nini, she's dead. Na sisi tumekuja kukuarifu as a lawyer so that you may proceed from there according to our agreement with our family. Na mimi kwa sababu walikuja kama wanalia, hata kama ni wewe, watu wamekuja kwa ofisi kama wanalia, do you expect ya kwamba uta keep silent?
Lakini si ungechukua wewe sasa hapo venye walikwambia walikuja kilio akisema alikufa, ukapiga simu, ulipigia huyu simu?
Alikufa. Nilimpigia simu several times, she was not nini, she was not picking my
Binai. Involve tu
Mbona uko
call.
daktari.
unachukua simu zake na wewe?
Nilikuwa nafanya kazi every time, lakini nilikuwa na make sure nimeongea na Randy, Randy anaongea na yeye because he was wa familia, alikuwa lawyer wetu wa familia. And you know I trusted Randy with everything. You get me?
So huyu asiposhika simu unapigia Randy.
Randy, exactly. So I knew they are communicating na Randy. Mi sikuwa najua hii njama ya chini ya maji yenye walifanya. Una get? Alikuwa our lawyer, lawyer wetu wa familia.
Sasa nani
Akiongea na Randy ni kama ameongea na mimi, unaona?
Number one, according to the statement yenye anapatiana, unasikia anasema ya kwamba nilikuwa lawyer wa familia, so sija violate the family. I'm still the lawyer wa familia. It's all about ya kwamba yeye ndio amekufa, na kama amekufa, kama familia wameagree more than two ya kwamba she's dead, who am I to say she's alive?
Sijakataa. Eh, involve tu daktari.
Sababu mimi nikijaribu kuangalia naona cha kwanza nijitambulishe.
This guy.
Mimi naitwa Daktari Magongo na nashukuru kuitikia wito wetu. Umekuja hapa, najua umeacha shughuli yako ili ukuje tujaribu kusuluhisha mambo ambayo yako hapa, sababu wewe ndio kujaribu kutupea mwelekeo vile mambo yalivyo, na naamini utaweza kutuelekesha vizuri, sababu huyu msichana ameeleza na familia pia tumeongea nao, na nimeona kulingana na vile umekuwa unaongea, sababu unajua unaweza danganya hao wengine, lakini mimi Huwa natumia nguvu za kiroho na huwezi nidanganya.
By the way, who are you? We ni nani?
Mimi naitwa Daktari Magongo.
Daktari wa daktari, kuna wa malaria. Nimesikia madaktari wengi, kuna wa malaria, kuna daktari wa magari, kuna daktari wa miti, kuna daktari mpaka wa nyuki, kuna daktari wa nini, yani wa nini?
Unaongea sana.
Na by the way, nikuulize kando kabla hujanijibu wewe ni daktari wa nini? Nikuulize niko related aje as a lawyer na daktari? Explain to me, am I okay? Physical, am I not fit? So that unitibu ama na why is it unanitibu na bag na uonekani hata kwa sura?
Hiyo ni swali nzuri na hiyo tutajibuana baadaye, lakini jambo ambayo ya msingi ambayo imetuleta hapa ni kuhusu haki ya huyu msichana, sababu ameleta malalamishi kwangu, na mimi siwezi penda kuona mtu anadhulumiwa na kuna ukweli, sababu ni haki yake na vitu ambayo mlifanya, sababu nimeona wakati unaeleza story umekuwa unaruka na hii mambo yote ulihusika kwa kutengeneza hii.
Listen to me, listen to me, mister. Listen to me, daktari, sijui wa kienyeji, sijui wa ng'ombe, sijui daktari, sijui ni which kind of all those names, eh?
Unasikia? Unasikia madharau?
Ninakuita hivyo kwa sababu ujitambulishe vizuri kwangu nikuelewe.
Si ameshajitambulisha.
Unasikia? We ukiniambia we ni daktari, nataka ufafanue ni daktari wa kuku. Are you a veterinary doctor?
We,
Ama ni wa vifaranga?
kuna kiburi mzee.
Mi wanasaidia watu wanyonge wale ambao wanadhulumiwa,
Unasaidia watu. So unasaidia watu. Mimi kama nikusaidia, mimi ndio nasaidia tasaidi kwa sababu tulisaidia huyu msichana, tulisaidia huyu msichana kama ako kama tulikuwa na tulipata do.
We ni mwizi. Mlinisaidia na kuniua, we ni mwizi.
Is there a problem?
We ni mwizi.
Is there a problem? Na tulikula na your family.
Unasikia? Unasikia?
Is there a problem?
Unasikia?
Yeah. Sasa kama tulisaidika wote.
Eh, huyu hapana.
lakini hii kiburi
Nani Alan?
Yes.
Ako na kiburi.
Umelipwa kuja kusema hii kitu hivi ama ni unaongea tu ndani ya roho yako mwenyewe?
Sijalipwa. Number one, sijalipwa. Na kama ningekuwa nimelipwa ningekuwa zaidi ya venye niko, lakini sijalipwa.
We.
In fact, I was on my duty, nikapigiwa simu.
Unaona Made venye ametulia hapo?
Yes.
Hana kitu ya kusema.
Yes.
Unaona venye ametulia hapo?
Aha.
Usijali, ndio venye utatulia. Inafaa tuelewane tu nani, acha nikwambie.
Mimi hata nilikuwa natukana madhe, hata afadhali madhe. Kiburi.
Inafaa tuelewane tu kama kweli ulihusika kwa hizi vitu na unajua ziko, useme ukweli zilikuwa hivi hivi na hivi, urudishe vitu za wenyewe, story ya mingi. Hata kama ulikula pesa, nyinyi mtamalizana huko na familia. Kama mlikula pesa, wewe ulikula pesa yao, mtamalizana huko na familia. Si kitu yenye imetuleta hapa ni kurudisha vitu za huyu msichana.
Wewe unajua chenye unaongea? Ati unajua chenye unaongea? Ati unasema ya kwamba niturudishie huyu msichana vitu zake. Hiyo haiwezekani, number one, haiwezekani.
Huyu ni kichwa ngumu, hawezi.
Number two, percentage yenye tulielewana 30%, mimi siwezi kutoa hata 1% on my side ati nirudishe kwa familia.
Hiyo si mlielewana na Randy na familia.
Tulielewana nao na hizo pesa zenye ziko kwa akaunti yangu ni zangu na my family, not even their family, because nilifanya kazi na nika make sure kwamba they have gained their document. So mimi hakuna pesa yoyote wala chochote cha kurudisha. Hiyo ukae ukijua, hata kama mmekuja na daktari wa miti shamba.
Ah, huyu hapana, huyu hapana.
Okay,
No, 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 no.
Hata tu daktari.
hautarudisha pesa. Si hatutaki pesa zako.
Pesa sirudishi, alafu isitoshe siwezi kulipwa na ni violate the agreement. Understand that. Umenilipa pesa, nikupatie hii t-shirt. Then ukuje uniambie nirudishe hiyo t-shirt, how? Haiwezekani.
Sasa sisi tunataka title deeds. Wamesema wewe ndio uko nazo.
Title deed siwezi, siwezi kwa sababu hiyo ndio nililipwa kwa ajili ya hiyo kazi. Siwezi kwa vyovyote vile, hata mkanipendua mpaka hata mchimbe kaburi muniweke kama niko hai hapo ndani, siwezi kurudisha hizo document. Na hata nikiwapatia hizo papers bado zita stick to their names, na ni mimi tu niko ni answerable kwa hiyo mkataba ya kwamba arudishwe kwa majina yake, lakini siwezi, nililipwa, siwezi,
Huyu anaropokwa tu. Hata daktari amsikie, anaropokwa
Sasa hauwezi rudisha title deed.
siwezi kwa vyovyote vile, siwezi,
tu, ako na mdomo.
Madhe, siongeleshe lawyer wako, tunamuongelesha yule lawyer yenu, nyinyi ndio mlideal na yeye nyinyi wenyewe mnajua.
siwezi.
Nilikuwa naomba muongee tu na yeye, saa hii sina nguvu.
Wewe ndio uongee na yeye kwa sababu sisi tunaongea na yeye hatusikizi. Si nyinyi ndio mlimlipa pesa. Nyinyi ndio mlimlipa pesa mkasema mbadilishe majina, mfanye hivi na hivi.
Unajua kuna vile walikuwa wameongea na Randy.
Wewe ongea na yeye.
My time is over.
Randy hayuko hapa. Ongea na yeye.
Time yangu inaenda.
Unajua kuna vile wanaongeanga na Randy kama siko.
Kiburi.
Hiyo siku umesema madam amesema mkikuja kubadilisha hizo vitu yeye alikuja na alikulipa 300 and what? 50K, si ndio? Si ulikuwa hapo? Si uliongea na yeye? Sasa venye uliongea na yeye, ongea na yeye atoe title deed tumalize story.
haina haja hata ya kusumbua. Nimeona huyu mtu
Ongea na yeye atoe title deed Na atoe vitu zingine ambazo zinatakikana tumalize story.
Maadhe, kabla hata hujaanza kuongea, unajua vizuri ulikuja kwa ofisi ukilia ukisema hayuko. So kama ulisema hayuko, how do you expect mimi nisema ako hai? So study your words kwanza, listen to yourself before you do anything, because mimi hii mambo sitataka na mimi nifunguliwe kesi, kwa sababu hata sijui kama, I don't know kama wewe huyu jamani DCI ama ni nani, ama huyu daktari ndio DCI, anaweza kuwa anataka kuinvestigate anifungulie kesi ingine. I can't, siwezi.
Madhe, ongea na lawyer yako mwenyewe.
Mzee uko na kiburi.
Hatutaki tu waste hapa time, atoe hizo vitu ama kama unaogopa kumwongelesha, pigia kijana wako ampigie simu amuongeleshe atupe vitu. Kwa sababu ama kama unataka punishment ingine,
Kwa tutafanya hapa.
Mahali imefika sasa, hata tumechanganyikiwa sasa.
Presha imepanda. Nataka mniachilie mimi niende nikakunywe dawa, sijameza dawa.
we ni bibi yake Randy, si ndio? Ongelesha nani lawyer wenu atupe vitu kwa sababu hatutaki tumfanyie kitu mbaya.
We, mkienda mkilia kwani
Mimi tu nataka kitu, nataka tu ukweli.
saa hii mnakaa ni kama hata hamna masauti.
Ukweli, tujue ukweli, tumalize hii mambo.
Sasa ukweli na papers zimeandikwa ukweli. Hata wakati ule nimepigiwa simu niko na title deed, niko na hizo papers zote, lakini ziko na ukweli, but ukweli yenye ziko nayo ni ile majina iko ndani ndio ukweli.
Umekuja nazo?
So
Ulimwambia kuja nazo?
Alani.
there's no way inaweza kuchange.
Nilikuwa nimemwambia akuje nazo.
So kwa na Alan uko nazo hapa.
Kwa hivyo hamwezi nirudishia mali zangu.
Niko nazo lakini siwezi kubadilisha, siwezi.
Si utoe tuangalie majina.
Kwa hivyo mali zangu huwezi nirudishia.
Si, nirudisha kwa nini? Nirudisha kwa nini? Mpaka maybe
Uko na roho chafu.
Nani Alan, kama hutaki
Ah.
nirudisha kwa nini?
kuongea,
Yes.
Mzee uko na roho chafu.
umetaka kujua daktari ni nani, wacha tupee daktari nafasi yake kwa sababu tunakubembeleza tutoe vitu.
Wacha aongee. Mzee anaongea sana na kiburi na roho chafu.
Toa vitu za mwenyewe tuachane na hii story.
Okay. Daktari, ukiniangalia hivi niko na ugonjwa wapi? Niko na ugonjwa kwa mkono, nidunge shindano. Nidunge shindano hapa. Niko na pressure juu. Toa mashini ya pressure uniwekee kwa nini?
Huyu hapana.
Daktari, daktari, daktari. Ati unasema daktari.
Unajua ni vizuri kitu ambaye kuna kitu ambaye inaitwa heshima ni kitu ya muhimu.
Daktari ni nini? Daktari ni nini?
Usione mtu kulingana na umri ama mwili uone uko mkubwa uanze kudharau watu. Kitu ambaye inaitwa heshima ni kitu ya maana.
Boss, unajua nilichukua muda gani kusomea hii kazi? Unajua nilitumia kiwango gani ya pesa
Sasa kama
Huyu anaongea tu sana.
kusomea hii kazi?
Huyu anaongea sana, hapana.
ulisomea nani Alan, kama ulisomea kazi ni unakula hongo kudhulumu
Huyu mzee
Si
watu wengine.
hapana.
ati nakula hongo, walikuja kwa ofisi wakilia.
Nimeona watu roho chafu lakini wewe hapana.
Walikuwa wanalia
Sasa
Hata wakilia unaua.
wanasema you are dead.
kama wanalia na ulikuwa unajua mali si yao, mbona ulibadilisha hizi vitu? Mbona ulizibadilisha?
These people, they were more than three. Na mimi singekatana nao. Na kwa sababu walikuwa number one, walikuwa wanalipwa.
Lakini saa hii ungekuwa mtu mzuri, saa hii niko hapa.
Eh? Uh-huh.
Nimekwambia nataka mali zangu.
Ungerudisha bana. Ungetoa
Ungerudisha
Maliza
tu kama kuna title deed utoe.
juu kama nikulipa bado nitakulipa, sijakataa.
ai.
Lakini mbona hutaki kurudisha?
Wewe utalipa 5 years yenye ulikuwa huko US na huko unalipa. Are you ready?
Randi si alikuwa analipa.
Alikuwa analipa wapi? Na hii familia ndio ilinilipa hiyo percentage.
Na si Randi ni mtoto wa yule mama?
See, listen to me. Hii familia ndio walikuwa wananilipa wakiwa on their side.
Sasa kwani? Na si hela zilikuwa zangu.
Wewe walisema you are not alive.
Mimi huyu ananiudhi.
You are not alive.
Sasa kitu ambayo iko sababu unajua huko unajaribu kudanganya, lakini kila kitu mimi naona na naona ukweli yote, sababu hata hii mambo wewe ulihusika kupanga na kila kitu ulihusika hapa ndani, sababu unajua hii mchezo mlipanga wote, unakubali ama unakataa.
Wewe si unyamaze, unaniudhi hata ukiongea. Unaniudhi.
Boss, ama sijui daktari wa kienyeji wa vifaranga. Let me ask you a question.
Kuna madharau.
Unasema ya kwamba mimi nilihusika kupanga. Mimi nilihusika kupanga. Unajua lawyer ni, do you know the work of a lawyer?
Mimi nimekuuliza swali rahisi, ulihusika kwa hii mikakati, mipango, ulikuwa ndani
Huyu anaongea sana.
Ni kama wewe unijui.
wakipanga?
Na unasikia? Ni kama unijui wewe.
Achana na daktari, achana na daktari tafadhali.
Ni kama unijui.
Mzee.
Achana na yeye.
Kuniambia ya kwamba ati oh, ni kama unijui wewe.
Achana na yeye.
We.
Ni kama unijui.
Huyu hajui kwenye anajipeleka.
Ni kama unijui wewe. Wewe unijui wewe.
Ni vizuri sababu watu kama
Wewe ni
Amekosa heshima sana.
wewe
unijui wewe.
Mshughulikie tafadhali. Hana heshima.
Ati unasema nilihusika. Ah, in which way?
ningependa, sababu nimejaribu kukupea nafasi, nimekusikiza kutoka mwanzo mpaka saa hii, nimetaka ujieleze mwenyewe, sijataka kitu chochote kikutendekee, nimetaka tumalize hii mambo kwa amani, lakini naona kiburi yako imepanda juu na kila mtu anakuanga na dawa yake.
Sasa huyu anaongea nini seriously?
Kama uko na vitu si utoe tu na Alan.
Anaongea nini akisema ya kwamba ni kiburi?
Achana na yeye. Kama uko na vitu si utoe, achana na yeye, achana na yeye.
Kiburi ni nini kwako boss?
Wakili,
Daktari, kiburi ni nini wewe?
Achana na yeye.
tusifikie vita,
Hapana, usimpige.
We kiburi ni nini wewe kwako wenye
tusifikie vita.
Wakili Alan, Wakili Alan, wacha tulia, tulia.
unasema? Yes.
Tusifikie vita, tusikize tu.
Tusifikie hapo.
Sawa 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 sawa.
Huyu anaongea madharau. Hii ni madharau ananifanyia bwana.
Hiyo kiburi Ni kiburi ndio vizuri, napenda watu wenye ujasiri kama wewe. Napenda wajasiri kama wewe.
Umenifanyia nini mpaka sioni? Huyu ni daktari gani huyu?
Si ulikuwa na kiburi.
Huyu ni daktari gani huyu?
Si ulikuwa na kiburi.
Mbona mnanifanyia hivi?
Si uliamua kuwa mwizi na kiburi. Mzee mwenye kiburi.
Kwani ni nini inaendelea? Nini inaendelea nyinyi?
Sasa si wewe hutaki kuongea.
Nini inaendelea?
Kiburi.
Macho yangu haioni. Sioni. Sioni saa hii. Sioni niko wapi? Niko wapi? Niko wapi? Niko wapi saa hii? Sioni. Haki, naomba tuongee, naomba tuongee, naomba tuongee.
Utarudisha mali zangu. Utarudisha mali zangu.
Kiburi ambayo umekuwa nayo.
Nifungueni macho, nifungueni macho.
Utarudisha mali zangu.
Sioni. Sioni, sioni kabisa.
Utarudisha mali zangu.
Sioni, sioni. Sasa hata nitaona na nini?
Utarudisha.
Nitaona na nini? Niona daktari.
Umetoka karibu utandike daktari hapa.
Daktari, daktari.
Enda uongee na daktari.
Wacha kwanza apone.
Sisi usituongeleshe.
Daktari, daktari.
Wewe musi ni wewe.
Daktari, daktari yako wapi?
Daktari tafadhali, huyu mrudishie macho yake.
Daktari yako wapi? Daktari yako wapi?
Sasa si hutaki kukubali, hutaki
Wacha kwanza apate.
Daktari, daktari
Rudishie.
kutukubali kutoa vitu.
yako wapi?
Kubali.
Daktari.
Wakili, wakili, woi, tafadhali kubali.
Daktari. Yes, daktari yako wapi? Daktari.
Ongea ukweli, hata mimi
Daktari yako
Tuongee
nimeongea
wapi?
ukweli.
ukweli.
Nitaongea,
Ongea ukweli, amuka
Tuongee.
nitaongea ukweli,
daktari, kuja.
Tulia, tulia, uoni, tunajua uoni, tulia.
nitaongea ukweli. Daktari yani daktari yako wapi?
Daktari tafadhali,
Hii bag
Tulia, tulia, tulia,
Daktari, daktari.
unajua ndio iko na vitu.
tulia.
tumekubali,
Daktari shika hii.
Tulia,
tumekubali.
Mwekee bagi yake hapo tu.
tulia. Utaongea.
Tumekubali.
Daktari, daktari yako wapi? Daktari.
Tulia.
Rudishie macho yake.
Daktari yako wapi?
Tulia,
Oi, kai.
Daktari yako wapi?
utaharibu vitu hapa.
Kwani hii ni mali ya wapi sasa?
Daktari yako wapi?
Mwenyewe
Nataka
Tuongee.
Mali zangu, miaka 5.
nimejaribu kumpea nafasi aongee, nimejaribu kukueleza ujieleze
daktari.
Nataka mali zangu.
mwenyewe, sababu hii kila kitu
Daktari, daktari.
Uko tayari kurudisha vitu za wenyewe?
ilikuwa
Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Eh.
nataka ueleze kila kitu mwenyewe.
Ulikula hongo ikakuwa tamu.
Niko tayari, niko tayari, onge.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Nataka uongee mwenyewe na ueleze kila kitu vile mlipanga hii mambo.
Daktari, nifungue kwanza.
Rudishie macho yake.
Daktari nifungue nirudishie macho, nirudishie macho daktari.
Nataka uongee ukiri mwenyewe. Bora utabaki hivyo, nataka uongee mwenyewe.
Nirudishie macho ndio nikiongea nipatiane hizo document.
Ongea kama uko kipofu hivyo na ongea ndio documents daktari, wacha ongea akiwa kipofu hivyo.
Niko tayari.
Ndio.
Akitoa documents utamrudisha macho atoe hizo documents. Na hizo vitu nilikuwa napenda daktari venye alibadilisha hizo majina, abadilisha zirudi kwa msichana, kwa huyu msichana.
Asante.
Venye alibadilisha hizo majina, si wewe ndio ulisimamia kubadilisha hizo majina?
Nilisomea.
Wewe ndio ulisimamia kubadilisha, si ndio?
Ndiyo nilisimamia kubadilisha.
Tunataka venye ulisimamia kubadilisha, ubadilishe irudi kwa huyo msichana.
Nitabadilisha kila kitu.
Uko nazo, umekuja nazo?
Niko na document zote nitarudisha.
Ah. Ni hongo ulikula, unataka kunini kusumbua watu.
Nitarudisha daktari. Ongo nilipewa.
Mbona unafanyia hivyo mtoto wenyewe lakini?
Daktari, sioni mimi, sioni. Daktari anifungue kwanza.
Unatoa title deed ama utoi?
Nataka mwenyewe.
Natoa, nifungue macho saa hii nitoe, nifungue macho.
Ongea ukweli. Wakili,
Na nifungue macho nitoe saa hii niko tayari kutoa.
Hiyo kiburi imeenda wapi tena? Umekuwa na kiburi,
Sina kiburi daktari.
Alikuwa
Mimi
unajua mtu ya kupigana.
anataka kutandika daktari.
sio mimi nilikuwa naongea daktari.
Ilikuwa nani?
Macho inauma, macho inauma, macho inauma.
ongea ukweli.
Ukweli ni kwamba hii familia ilikuja ikasema inanilipa pesa mzuri. Ilikuwa inanilipa pesa mzuri na singekataa. Ndio maana sasa niliamua kubadilisha hizo document, ukasema huyo msichana amekufa. Na
Ukaamua kudanganya, si ndio? Eti sikuwa na kulipa.
tuliamua kudanganya ndio nilipwe pesa mzuri, nikalipwa. Macho yangu sioni, macho yangu sioni, sioni, sioni macho yangu. Macho yangu sioni. Daktari yako wapi?
Naona kukula vitu ya haramu sasa.
Daktari yako wapi? Daktari, daktari, daktari.
Kukula vitu ya haramu haisaidii.
Daktari, nisaidie daktari. Daktari tayari, niko tayari hata kurudisha hizo pesa nililipwa. Niko tayari. Niko tayari.
Utarudisha hizo pesa, si ndio?
Nitarudisha. Nitarudisha daktari ni haki na daktari.
Unajua hongo haikuangi mzuri. Hongo sio mzuri.
Ona venye alikuwa na kiburi.
Ongo si mzuri.
Ona sasa hivi venye ananyenyekea.
Mlikuwa na kiburi mkijua hii kitu ikienda koti mtashinda kwa sababu mlibadilisha majina.
Hiyo nimekubali kila makosa nimekubali.
Inafaa mgawane percentage yake, anajua ambaye anafaa apate.
70-30.
Kila kitu nitafanya, kila kitu
Tumekubaliana kila kitu.
Sio
nitafanya.
Tulisema 50-50.
50-50.
Wakili
Tena mnasema tena mnabadilisha.
70-30.
50-50.
Sio 50-50 kwa sababu mimi ndio nilifanya kazi mwenyewe.
Kubalianeni, mimi macho inauma, sioni, sioni, sioni.
Mimi ndio nimetuma, nimewaanzishia hizo
Tafadhali. Nyinyi ni
Inataka
biashara zenu zote.
familia moja. Mwelewane.
muelewane Madhe na bibi yake na ni Randi.
Mwelewane.
Nataka muelewane, mnapata percent. Ndio at least kila mtu aende kama ameridhika.
Juu hata mimi nimekuwa nikifanya kazi.
Lakini everything came from me.
Lakini
Kama singetuma hizo hela hapa, hata hiyo biashara zenye mko nazo hazingefunguliwa.
hata ndio nasema aje kama
50 Si 50, ni 70 30.
50-50 sababu
Hapana.
Daktari, mimi sioni, mimi
unajua hizo pesa huku kula, huku tuma
Hapana.
sioni, sioni, sioni.
tukule, tulifanyisha kazi zikazaana.
Nifungue, nifungue.
Ndio maana nimewaambia apartment
Daktari ako wapi?
Tukurudishie zako,
nimewaachia. Mnanisikiza?
Ako wapi daktari?
tukurudishie zako.
Hapana.
Nani Rikisha amesema apartment amewaachia.
Apartment nimewaachia.
Mpe tu title deed na mtumie percent yake.
Hiyo biashara yenye ulikuwa unafanya hiyo sijui ya masimu nini, hiyo ni yenu.
Angalia daktari, daktari, kuna kitu niseme, kuna kitu niseme,
Una get? So mimi hizi vitu zangu mashamba
Ah, sema.
kuna kitu niseme.
nini hizo zingine zote ni zangu. I want my things back.
Hii mambo yote mnaongea,
Hapana.
Hapana.
msisiongelee hapa. Hii mambo yote yenye tunaongea, venye tu nilifanya nikabadilisha tena, ninaenda kurekebisha kila kitu hivyo. Tunaenda kuandikishana chini na wataelewana na kila kitu itafanywa.
Tutafanya aje?
Tutakuja kwa ofisi.
Nifungueni macho, nifungueni macho.
Wakili, haya hapana.
Sasa kabla hatujafika hapo,
Mi nataka hivi. Wakili, mimi ndio mwenye mali zote, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi ndio naamua percentage.
Wewe ndio utaamua.
Thank you.
Wewe ndio utaamua.
We are done. 70 30.
mmekubaliana na hiyo?
Tutatembea kwa ofisi yake.
Eh?
Good. Tutaenda.
Percent kwanza mmekubaliana percent. Si amesema wachana ni apartment kwa sababu mlikuwa mna.
Wakili ashakubali kwa sababu wakili anajua everything is mine. So
50-50.
Eh?
wakili ndo amekubali. Hata ukileta kiburi madam, uliolewa na ulilipiwa mahari na pesa yangu.
Daktari yuko wapi? Daktari kwani ameenda? Kwani daktari ameenda?
Ndio anasema 50-50.
Hajaenda. Kwa hivyo tumekubaliana ni 70 30.
Anifungue. Tumekubaliana kila kitu.
Asante. Tumefunga.
Daktari nifungue macho, mimi sioni.
Mama, tumefunga ama mnataka nichukue 100 0?
Kila mtu ameridhika.
Mimi nioni.
Nataka kila mtu atoke hapa
Mko sawa na 30?
Umeridhika na hiyo?
kama ameridhika.
Hapana.
Mko sawa?
Sioni.
50-50.
Mama uko sawa na 30? 30 ama 0?
Mimi sioni. Kubalianeni, kubalianeni, kubalianeni haraka.
Jumali ni zangu. 30 ama 0? Umekubaliana na 30 ama 0?
Hapana, hiyo ni threat. Hapana.
Nakubaliana na msichana wangu 50-50.
Umekubaliana 50-50.
50-50.
Aya, sawa. Wakili, kama wanakataa hiyo 30, nitachukua kila kitu.
Yes. Yeah.
Si kila kitu ni yangu, nitachukua kila
50-50.
Nitatengeneza kila kitu.
kitu. Utatengeneza. So mnachukua 30 ama mnakaa bure?
Nitatengeneza kila kitu.
50-50.
50.
Kuna pesa zangu pia ziko pale.
50-50. Hapana. Ndio maana nimekwambia 30.
Hata mimi nafanyanga kazi.
Wewe daktari ako wapi?
Haina shida, haina shida.
Wewe.
Biashara zenye mmefungua na hiyo pesa zangu nimewaachia.
Mimi yangu si kufungua na pesa za Randy.
Mimi naangalia daktari ako wapi?
Mimi si
Kwani
Sasa si
kufungua na pesa
huyu?
ndio hiyo.
za Randy.
Sisi hatuongelelei biashara yako. Tunaongelelea pesa zenye Randy ameniibia na mali zangu.
Sikiza msichana.
Hiyo wakati tutafika kwa ofisi, tutaenda pale, tutasign na ikuwe hivyo.
Hatuongelelei zako. Zako ni zako. Tutasaini.
Lakini kwa sasa saa hii
Nataka kila mtu atoke kama ameridhika, sababu nataka
So kwa hivyo umeelewana aje?
Kweli.
Kwa sababu hatutaki toka hapa tuanze kusikia
Ni 70-30.
Nifungue macho mimi daktari,
tena kesi.
Ni 70-30.
mimi.
Wakili ashakubali, amesema mali ni zangu. Na yeye anajua vizuri ni zangu. So amesema chenye nitasema ni hivyo.
Nifungueni macho.
Okay. Sasa nyinyi
Nifungueni macho.
Kwa hivyo hata wakipinga nitafuata yule.
mtafuata huyu venye anasema.
Nifungueni macho.
Mtamfuata venye anasema. Si ni hivyo?
Nifunguliwe macho.
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Uko sawa madhe?
Ni sawa.
Nifunguliwe macho.
Ah, sawa.
Nifungueni macho, nifungueni macho, nifungueni macho.
Sasa kitu ambayo imebaki ni document unaenda kubadilisha urudishe kwa jina ya huyu msichana, na nimekupea ndani ya mwezi moja kila kitu ikuwe umerudisha, apate haki yake, sababu ukileta kiburi.
Ndio. Nimesikia. Atapata. Atapata.
Ulitumia muda gani kubadilisha?
Nilitumia hata mwezi ni nyingi, nitatumia wiki 2 nitakuwa nishabadilisha kila kitu. Nitakuwa nishabadilisha. Nifungue macho, sioni mimi, sioni. Nitatumia muda mchache sana.
Umeona, hiyo ni adabu kidogo ambayo nimekupa. Nimetaka tu kukuonyesha kwamba usidhulumu mtu sababu ni mnyonge, sababu nini?
Sababu ya pesa.
Usikuwe na tamaa.
Sitadhulumu tena. Haya, nifungue.
Mfungue macho tutolee ni documents hizo.
Nifungue macho.
Utoe document msichana aone.
Tuone si anarudi nazo, yeye ndo anarudi nazo.
Urudi ubadilishe.
Utakuja upeane huyu msichana wakati utakuwa umezini. Hebu zitoe azione.
Kwani tuko wapi? Hey.
Kuja uzitoe azione.
Chukua, peana aone kila kitu.
Sasa
Alafu urudi nazo uende uzitengeneze umwambie.
hey. Bagi yangu ndio hii.
Mia.
Sitawahi rudia kufanyia ujeuri, kuleta ujeuri yoyote kwa mtu yoyote, na nitafanya kazi yangu kwa uaminifu, nisikutane tena na daktari.
Jaribu kuleta ujeuri tena.
Nimejua kweli daktari ni nani na anafanya kazi gani. Haki, ninashukuru tu sana. Document ndio hizi, ziko zote hivi. Document ndio hizi, unaweza kuview, uangalie venye ziko, upitie through. Document ziko sawa. So hizo document ninakuonyesha uziangalie tena, niende nibadilishe in the next 2 weeks. Alafu kabla sijabadilisha, tutakuwa na mkutano na nyinyi kwa ofisi as a family, you agree on percentage, then from there nita change everything according to you.
No, si kuagree kwa percentage, wamesha agree.
Tusha agree percentage.
Good.
Wamesha agree. So ni wewe uende ubadilishe hizi vitu guys, ni tunaachia wakili hizi vitu.
Good.
Umesema ni kwa wiki ngapi?
Kwa wiki mbili.
2.
Mbili.
Uko umebadilisha hizi majina, umeweka kwa hii majina ya msichana.
Ndio. Ndio.
Mta communicate na yeye, upeleke vitu zako ili akushughulikie. Sawa?
Akijaribu kuleta ujeuri kidogo, mimi niko, namba yangu iko hapa, utanipigia na tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara, tuone vile kazi inaenda, sababu siwezi kubali mtu adhulumiwe, sababu ako na pesa ama ako na nini adhulumu wengine, na hiyo haiwezi kubalika, na naamini tutashirikiana na wewe Mpaka wakati utapata utanipigia simu, kila kitu ikiwa sawa, utaweza kunieleza.
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru. Ndakutafuta.
Ndio.
Lakini mbona hivi?
Nashukuru sana daktari kwa kunikumbuka, kwa sababu mimi nilikuwa nimewekwa kipofu. Na nilikuwa nimewekwa kipofu kwa sababu familia walikuwa wamekula akili zangu kwa ajili ya pesa. Na mimi nikaona venye wamenipatia percentage nikaamua kudhulumu huyu msichana. Lakini kwa sababu venye daktari amenitesa na kiburi yangu ya uloya na kiburi na ujeuri yangu, mimi sitawahi fanyia mtu mwingine hivyo. Niko tayari kuwa mwaminifu.
Usiwahi kula hongo, usiwahi kubali kula hongo kudhulumu.
Na sitakula hongo tena. Nitafanya kazi yangu kwa uaminifu na kwa njia inayostahili. Asante daktari kuniregeshea macho yangu.
Ndio.
Okay, sasa nadhani tumeshaelewana. Ndio tutoka hapa tena tuanze kusikia Timara mwingine amesema ameruka nini? Si tumeelewana na nini Liz?
Kila mtu ako sawa.
Tumeelewana. Percent ya huyu mmeshaelewana, huyo wakili pia mmeshaelewana, anaenda kubadilisha hizo vitu zirudie huyu. Ni sawa?
Ni kweli.
Tutoke tu kwa amani, tusikuwe tunagombana, sawa?
Ni kweli.
Nadhani kila mtu ako sawa. Maadhi uko sawa?
Sawa.
Uko sawa. Director wa kata.